Wakati tunaugeuza mji wa Mangapwani na Bumbwini kuwa ni bandari, ni mji wa bandari, nini hatima ya wananchi wa hapa? Nataka niwaambie wananchi wa hapa, wala msiwe na wasiwasi. Najua kuna maneno yanapita ya fitina, chukueni kauli yangu mimi. La kwanza, kila mtu atalipwa fidia stahili. Atalipwa fidia stahili kwa jengo lake, atalipwa fidia stahili kwa mazao yake, lakini atalipwa fidia stahili kwa ardhi yake. Tunakusudia kujenga mji mpya, mji ambao utaweza kuwafikisha wale wanaotaka kupewa nyumba wapate nyumba katika mji huo. Wasiotaka, wanaotaka fedha zao taslimu watapewa pesa zao taslimu wakajenge wanapopataka. Lakini tutahakikisha kwamba mji huo mpya utakuwa na nyumba zenye viwango vinavyokubalika, si viwango vya hovyo hovyo. Ondoeni shaka katika hilo. Tunazungumza mambo mawili katika uhifadhi wa mafuta. La kwanza, tunataka uhifadhi wa mafuta katika nchi yetu utosheleze mahitaji ya Zanzibar. Kwa sasa hii bohari moja hii, kwa sasa hii inatosheleza mahitaji ya mafuta kwa Zanzibar kwa mwezi mzima. Kwa sababu Zanzibar sasa hivi tunahitaji ni kati ya lita milioni 15 mpaka 20, hawa wana 21. Lakini hapo sio mwisho wetu. Tunataka tuwe tuna kitu kinachoitwa hifadhi ya kimkakati ya mafuta, Strategic Fuel Reserve. Maana yake ni kwamba angalau mafuta ya miezi mitatu yanayohitajika katika nchi yawepo. Kwa hivyo hii peke yake haitoshi, lazima sasa tuongeze ili kuwa na angalau hifadhi ya miezi mitatu katika nchi yetu. Hiyo itatupa uhakika wa jambo lolote likitokea duniani, sisi hatupati tabu, mafuta angalau miezi mitatu tutakuwa nayo. Lakini la tatu, tunakwenda mbali sasa, si swala la nchi tu, si Zanzibar peke yake. Tunataka mafuta ya hapa tuweze kuuza kwa nchi nyingine. Kwa hivyo tutayaweka hapa ili tuwauzie wengine.